Waziri wa Kawi Davis Chirchir amethibitisha kuwa mfanyabiashara Ann Njoroge aliyetoweka baada ya kujiwasilisha katika makao makuu ya DCI alizuru ofisi yake. Chirchir, ambaye hakufichua sababu za Ann kuzuru ofisi yake, hata hivyo, amesema kuwa shehena ya mafuta ya dizeli ambayo mfanyabiashara huyo alidai kuwa yake ilikuwa ya kampuni ya Galana Energies, mojawapo ya kampuni zilizopewa kandarasi ya kuleta mafuta nchini kwenye mpango baina ya Kenya na mataifa ya Uarabuni.
Waziri wa Kawi Davis Chirchir amevunja kimya chake kuhusiana na utata wa miliki wa shehena ya mafuta baina ya mfanyibiashara Ann Njoroge na kampuni mbili. Akizungumza alipohudhuria hafla ya upanzi wa miti Baringo, Chirchir alikariri kuwa mfanyibiashara huyo alizuru afisi yake alipokuwa akitafuta usaidizi baada ya shehena hiyo kufika bandarini bila ya idhini yake.
Hiyo kesi iko kotini kwa sasa. I'm aware a lady called Ann came to my office, ameenda huko kwa port akasema meli ni yake. Hiyo meli ilifika kitambo, brought in by a company called Galana, and it has been discharged. So we will work to cooperate tujue ukweli iko wapi. So, but the case is in court at the moment.
Waziri Chirchir akiongeza kuwa mafuta yaliyoletwa nchini yaliletwa na kampuni ya Galana Energies, mojawapo wa kampuni zilizopewa kandarasi ya kuleta mafuta nchini chini ya mpango wa serikali. Hata hivyo, hakugusia swala la kutoweka kwake licha ya kuwepo kwa madai kuwa ndiye aliyemwamrisha kuelekea makao makuu ya upelelezi wa jinai tarehe 9 mwezi huu na hadi sasa hajulikani aliko. Kwa upande wao, halmashauri ya bandari nchini KPA imejitokeza na kukana madai kuwa Ann Njoroge ndiye mmiliki wa shehena. KPA wanadai mfanyibiashara huyo alitumia stakabadhi gushi kudai mafuta ambayo yalikuwa yameagizwa na kampuni tofauti.
Ile bill of lading yake anasema this is the bill of lading she's saying, ndio kweli. Bill of lading imesainiwa na shipper, huwa ni yeye, carrier ni yeye. Sasa you can understand things that cannot add up.
Stakabadhi za KPA zinaonyesha mashua iliyokuwa imebeba tani 93,460 na wala sio tani 100,000 ambazo zilipakiwa kati ya tarehe 26 na tarehe 28 mwezi Septemba.
Yale ambayo sisi tunajua ni kwamba hii meli ilikuwa imebeba ule mzigo ambao tumewasomea hapa kwa lugha ya Kimombo, ambayo zaidi ya nusu ilikuwa ni ya Aramco na nyingine ni ya nchi jirani. Kwa hivyo huo ndio mzigo ulioshukishwa hapo, lakini hayo masuala ya sisi kwa kama KPA hatuna stakabadhi zozote ya kuonyesha kwamba alikuwa ameleta mzigo kama huo.
Tani 49,000 zilikuwa za humu nchini huku tani 44,368 zikiwa za Uganda, Sudan Kusini na DR Congo. KPA inasema kulingana na stakabadhi ilizonazo, kampuni ya Ans Import and Export Enterprises haikuwa na mzigo wowote kwenye meli hiyo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.